Panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibazi, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, mada ya pili inaanza. Mada ya kwanza tumeweka kapuni, ilikuwa nzuri, ilikuwa nzito, imefungua macho na tumeelimika. Sasa tuingie kwenye mada ya pili. Ya kwanza ilikuwa kuhusu wakunga, hii tunaingia ndani ya familia sasa, kati ya wanandoa. Unasemaje bi, mada ya pili?
Mada ya pili inanichekesha, ndio maana nacheka. Mada ya pili inasema wanaume wanaowateta wake zao. Ndio hiyo mada.
Je, ni sahihi kwa au ni vizuri kwa mume kumteta mke wake kwa rafiki zake? Na hii bibi inatokea sana. Wamekaa watu wanakunywa bia zao jioni, huyu mama nani naye sijui ni hivi, mama ni
Vijiwe vya kahawa, kucheza ile bao pale.
mimi nimwambia kila siku huyu mwanamke mbichi, yaani ile hali ya kumuongelea mke kuna madhara gani, inatokea vipi? Je, wewe mwanaume unayetazama sasa hivi umewahi kutokea, inajenga picha gani na kadhalika.
Sasa tunataka tujue ipo, haipo, au sisi tu watu wa Minibuzz tumeileta hii mada. Tujue kwa watu.
Wapo wanaoteta.
Kwa sababu tunapozungumza siku zote wanadamu lazima tumzungumze mtu fulani, lakini tunamzungumza kwa lipi?
Kwa hiyo wote tunateta, ndio nataka kusema.
Kihalisi. Ila mara nyingi kuteta kuna tafasiriwa pale tunapomzungumza vibaya, lakini kama tunamzungumza kwa mazuri ndio tunaweza kusema ni kuteta, lakini wengi hatutafasiri kama ni kuteta. Kwa hiyo kihalisi siwezi kukataa kwamba sijawahi kumzungumza mke wangu, lakini kwa lipi?
Aha, very good.
Yeah.
Aha.
Na sidhani kwamba kuna mtu yeyote anaweza kukataa kwamba hajawahi kumzungumza mwenzi wake.
Amekataa hapa brother, hebu.
Ngoja, ngoja.
Mimi nataka niweke sawa kwa sababu iwe ni mama anaweza kuongea na mtoto wake kuhusu mume wake, baba yao hivi na hivi na hivi, iwe ni mke atamwongea mume wake. Hivyo ndio mazungumzo yalivyo. Lakini sasa nataka kuzungumza upande wa pili. Kumsema ndivyo sivyo mke kwa kweli haifai.
Ndio kuteta huko.
Ndio kuteta. Kumsema ndivyo sivyo. Kwa mfano, kumetokea tatizo ndani. Unatoka unaenda kwa marafiki zako. Marafiki tu, sio mtu ambaye unataka ushauri kwake, labda baba yako au mama yako au mtu ambaye ni mtu mwenye heshima zake ambaye unataka ushauri. Unakaa kijiweni, unaanza kuzungumza, unajua mama fulani nikimwambia afanye hivi, yeye hafanyi hivi, nikimwambia hivi hata mpaka nafikiria ni hata nifanye hivi. Hiyo sasa unamteta kwa sababu kwa kweli unamzungumza katika njia ambayo si sahihi.
Mtu labda amekorofishana labda na mke wake, anakaa tu anaongea labda mimi mke wangu bwana hivi na hivi, labda mwingine mara ongelee labda uchafu, mara sijui hajui kupika, mara nini. Lakini pia kuna vijitabia kwa kina baba ambavyo anaweza kakuta anaviongea hivyo vijimambo, kumbe si vya kweli, ili tu apate njia ya kuweza kumpata mtu kumdanganya.
Lakini ukitoka ukaenda labda kwa mzazi wako, ukamwelezea kwamba mimi nina tatizo na mke wangu ABC, hata nashindwa nifanyeje. Baba atakupa mashauri au mtu yoyote ambaye unahisi kwamba anaweza kukupa ushauri wa kuweza kusuluhisha hilo tatizo. Hapo huwezi kusema unamteta.
Yeah.
Hata pale nyumbani kwetu kuna baba mmoja, ni kweli, yani yeye huwa anamsema mke wake hadharani kabisa, nje kabisa,
Mwanamke mjinga sana huyu. Nini? Mwanamke hajui kupika.
yani huwezi kuongea sana kwa sababu mambo mengine anaongea ya ndani kabisa.
Ngoja, ngoja, ngoja aelezee, ngoja aelezee.
Wakati mwingine mtu unaoa mwanamke lakini mwanamke ni mbabe zaidi kuliko wewe mwanaume.
Yeah.
Sasa ili uweze kupata nafuu ya kuongea, ujaribu kutoka nje
Ahueni.
Ukalia nguzi.
uweze kupata msaada mbadala, ili uweze kupata msaada kutoka kwa mke
Pumziko bwana.
Wangapi wanapata msaada?
wako.
Kuna watu wanapata msaada jamani.
Kwa hiyo je, kwa hiyo unaongelea engo gani? Kuteta kwa mwanamke mwingine ili upate au kuteta kwa wanaume wenzako au vipi?
Kwa mwanaume wenzako.
Wakati mwingine mwanamume unateta nje ili uweze kupata msaada wa kuweza kuingilia nao ndani kutokana na ubabe wa ule mwanamke ambaye
Kwa unateta kwa unateta kwa baba mzazi.
anakuwa ndugu, jamaa, marafiki, ili mradi tu uweze.
Okay. Kwa hiyo unadhani ni vizuri hivyo? Na je, hiyo ni kuteta au ni kuomba ushauri?
Wakati mwingine inategemea unaongea nini. Wakati mwingine mtu anakuja kueleza wewe kama wewe ili uweze kumpa msaada.
Yeah.
Lakini kupewa ushauri ni kwamba mtu umeenda kwa mtu una tatizo, unahitaji suluhisho la tatizo ambalo unalo, na inategemea ni mtu gani ambaye unaenda kumuomba huo ushauri.
Kwa kama mimi nakwambia tabia mbaya za mke wangu, lakini wakati huo usitaki ajue, sasa atabadilika vipi? Haiwezekani kubadilika.
Hawezi kubadilika.
Ndio maana ya kuteta. Lakini kuomba ushauri maana yake ni nataka mke ama uniambie nikaongee nini na mke wangu ili turekebishe tatizo. Au yule mwenyewe ambaye namuomba ushauri aongee na mke wangu ili turekebishe tatizo. Kwa hiyo kuteta si kuzuri kwa sababu kunamfanya yule mtu anayetetwa abaki na tabia yake ile ikiwa nazo, abaki na tabia zile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kinamfanya awe mbaya zaidi kwa sababu hajui kama ana tatizo.
Watu ambao wanapenda kuteta zaidi ni watu ambao wana ndoa za chini, kwa sababu kunakuwa na matatizo mengi sana ndani ya ndoa zao na hawana experience na zile ndoa zao. Kwa hiyo yule mgongano unapomkuta ndani ya ndoa, Yeye na kuani anachokiona cha ili apate msaada, yeye anaona labda atoe dukuduku lake kwa mtu. Sasa kitu inategemea na kichwa cha mtu kujua unayemwambia ni mtu wa aina gani.
Kweli kama mtu utamsema pembeni kwa kumteta kwa zuri au baya, si jambo zuri. Nadhani hata labda nichukulie Biblia inasema kwamba palipo wawili watatu Mungu yuko katikati.
Mungu anapatikana.
Ni vyema ukachukua hekima. Hekima ni kitu kizuri sana. Ukachukua yule kama ni mke, mume, alafu na yule ambaye umemchagua kuwa msuluhishi. Alafu napenda kusema kwamba msuluhishi usichague kwamba eti walika kubwa tu, la hasha. Aweza kuwa mkubwa na akawa na tabia mbaya sana za upotovu.
Hivyo?
Lakini mwambie Mungu kwamba akuonyeshe mtu aliye sahihi ambaye anaweza kukupa maneno ya hekima ya kuweza kujenga ndoa yako. Kwa hiyo mkae kama watatu, alafu yaongeeni bayana. Mkishayaongea nadhani pale itakuwa mmesovu kitu kikubwa na ndoa itadumu, itakuja kuwa changa, itakuwa ni hani hani na dali zisizoisha humo ndani.
Ushauri wako sasa.
Hane hane na dari.
Ushauri ni kwamba na washauri wote ambao yamewakuta na wale ambao hayajawatokea wachukue fundisho la kwamba linapotokea tatizo si kulisema nje, bali ni kulisovu kwa kuambizana ana kwa ana.
Hani, hani, dari, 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 dari.
Anakusikia. Amesikia tayari bibi, nadhani imeshafika message. Sana kipindi kila siku.
Asiangalie tena.
Kwa hiyo umempa hani kama 10 hapo.
Mpaka nione hani. Sasa hivi nimesema hani, na yeye kule alipo ananiangalia sasa hani. Ya pole pole hani.
Yaani watu na waume zao bwana.
Hani.
Tumefika mwisho wa mada ya pili ya mwisho wa kipindi cha Minibuzz kwa leo. Tunashukuru sana abiria waliopanda na kwenye studio yetu na kutoa maoni yao tukiwa tunasogea kwenye route yetu. Kumbukeni kupendana, kumbukeni nyewe ni kitu kimoja, na kama walivyosema watu wengi, kutetana sio afya, haijengi vizuri na kupunguza heshima kama mwanaume. Kabla ya kuondoka, tutane Lightness ambaye ni ripota yetu wa mikoani atugusie mada ya kesho kwenye Buzz Pops.
Basi Popo ya Minibuzz bado ipo katika wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani, na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, unaweza kumsamehe mzazi aliyekutupa? Tupate maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Naweza kumsamehe kwa sababu kwanza ni mzazi wangu, sina jinsi.
Huwezi jua sababu zilizompelekea mpaka akanitupa mimi, labda kwa kutokea mfarakano baina yake yeye na mwenzie.
Siwezi kumchukia kwa vile mzazi wangu.
Sasa bila yeye mimi ningetokaje?
Naweza kumsamehe, si unajua jua litendalo.
Tumerudi tumeona Lightness, hiyo ndo mada ya kesho, na hizo ndo Buzz Pop ambazo zinafanya mikoani, na yeye akiwa anazunguka sana kwa niaba yenu wa Tanzania kugusa hisia za Tanzania huko. Kumbuka tuko kwenye Facebook, YouTube na Twitter. Njoni tuongee. Kwa leo tumemaliza, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.